Sana mtazamaji, na karibu kutoka kwa mapumziko. Wacha tusikie hisia za watu kutoka eneo la Machakos, wana yapi ya kusema katika mada ya leo. Karibu, naanze na jina.
Yeah, kwa majina ni Daniel Muthoka kutoka Machakos County. Yeah.
Hebu tueleze ni yapi yamefanywa katika kaunti ya Machakos vizuri na ni gani haijafanywa vizuri. Hebu tueleze kulingana na wewe.
Bila shaka kwa mfano acha nizungumzie uzuri kwa sababu pia nimeona maendeleo ambayo yamefanyika Machakos County tayari. Kwa mfano tukiingia kuna programu ya maziwa ya mama ambayo ni imechangia sana watoto wetu kukakuwa na enrollment sana ama usajili wa watoto mashuleni, kwa sababu ukiangalia hapo awali wazazi wengi ambao hawajiwezi watoto hawakuwa wanaenda shuleni, lakini saizi kuna sababu kubwa ya kila mzazi kupeleka mtoto shuleni kwa sababu wanajua watoto wao wanapata chakula pale, wanapata maziwa. Kwa hivyo naweza sema kitu ya kwanza kama maziwa ya mama imechangia pakubwa sana kusaidia kulea watoto wetu katika familia, na pia kuna maendeleo mingi sana pale mashinani. Tumeona hospitali zimejengwa, tumeona hizo dispensary kila mahali mashinani, maendeleo, maji tumechimbiwa. Kwa hivyo tunaweza sema heko sana kwa governor wa Machakos County.
Karibu, naanze na majina alafu tupe maoni yako.
Maureen Musau, mkazi wa Machakos. The program yenye naona imekuwa very impactful ni the MYS, Machakos Youth Service Program. Imekuwa launched juzi and itatoa watoto kwa streets, one kutoka kwa drug abuse and also teenage pregnancies najua zitapunguka. So for young people I feel hiyo ni something good. Mabaya sijaona bado. So yes.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka Machakos. Kwa sasa wacha turudi studio tumalizie mada kwa sasa. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos. Tuko katika dakika za lala salama. Nikianza na upande huu, tuanze na Jack. Labda ni mambo gani ambayo yanastahili kufanywa ili miji istawi haswa jiji la Nairobi?
Nafikiri kuanzia kwanza mazungumzo kama hii kati ya wanasiasa, serikali kuu, jamii, wale umetuonesha jamii kutoka Machakos, Bungoma, wapi, tuendelee kuongea kwa sababu hizi jambo sio rahisi. Mazungumzo nafikiri ni muhimu. Alafu tuangalie muundo wa vile tunaangalia mambo ya maendeleo. Tusikachukue tu ni jukumu la serikali kuu, tunalia naambia serikali ama serikali ya kaunti, na pia sio jamii peke yao ama NGO peke yao. Nafikiri tukishirikiana tuweke hizo resources zetu pamoja, mafikiri yetu pamoja, nafikiri tutaanza kupata suluhu. Asante.
Jerry?
Yeah, asante sana Shirima. Kile ambacho ningesema ni kwamba tuwe society au jamii ambayo inafuatilizia sera na tunafuatilia sayansi pia ku make decisions. Tunaishi katika technological age, tuko na AI, tuko na vitu mingi sana ambayo inaweza ikatusaidia. So lazima tuangazie na tujue ya kwamba ni nini tunaangalia kama jamii, ili huko mbele tuweze tukaensure kwamba watoto wetu, wajukuu wetu wanaishi katika miji ambayo inastahili, miji ambayo ni safi, usafiri iwe ni rahisi kwa kila moja, ndio nchi iweze ikaendelea mbele.
Kosgei.
Asante. Kwanza naweza kusema kwamba ili ustawi upatikane sehemu za kaunti, viongozi ambao wanachaguliwa baada ya mwingine wahakikishe kwamba miradi ambazo zilibaki katika kukamilishwa wakamilishe kwanza. Waondoe ile uoga kwamba nikikamilisha nitakuwa nimemjengea jina yule aliyekuwa mbeleni. Pili,
Naambiwa sauti yako sasa ni kama huyo pepo amekuja kwako. Gichobe, kauli yako ya mwisho ni vipi ambavyo tunaweza kuhakikisha ustawi wa miji?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba niambie Wakenya wote katika kaunti zote zetu 47 kwamba ndo ustawi wa miji pale mashinani uendelee na pia maendeleo yapatikane. Ni vizuri wananchi wajue kwamba yule mtu ambaye anakufaa sana katika kimaendeleo ni MCA wako na gavana wako. Kama wewe kwa kaunti yako kwa leo unaona uko na gavana mzuri, tafadhali hata siasa ije gani 2027 rudisha huyo gavana. Kama uko na MCA mzuri, rudisha yule MCA.
Sababu hata mambo yaharibike Nairobi, at least uko na ile assurance ya kwamba maendeleo yako ya pale mashinani yanaendelea vizuri. Kwa hivyo tuangalie viongozi, hata tukija kwa uchaguzi wa 2027 tuangalie sana wale viongozi ambao tunachagua pale chini, MCA wako na gavana wako, sababu hao ndio viongozi ambao wanakukaribia na ambao unapatana nao kila siku.
Joseph Mwema.
Asante. Kwanza tufanye mikakati ya uchukuzi wa umma katika miji yetu ili tukuwe na sanity ama mpangilio mzuri kwa uchukuzi wa umma. Pili, tuhakikishe ya kwamba masoko yetu yamepangwa vizuri kiusafi, kimajengo, na pia tusaidie kama serikali za ugatuzi kuadvertise, kusaidia ile mambo ambayo wakulima wanafanya ili tuwasaidie. Na la mwisho ni lile ambalo mwenzangu amesema, nimrekebishe, hawa viongozi wote kutoka rais mpaka MCA wote wana umuhimu. Na ndipo kuna hii shida ya hii kazi ni ya MCA ama ile ni ya MP, kwa sababu kuna wale tunaona ni wa muhimu, lakini wote ni wa muhimu kushirikiana ili tuwe na ustawi mzuri.
Peter.
Thank you. Tukimalizia, nimefurahia sana. Nataka kuongea na wananchi wetu wa nchi ya Kenya. Hiyo kaunti ambayo sisi tunalia ni wakati tuko naye mzuri sana ya kutumia akili zetu vizuri, kuchagua viongozi, tusichague wanasiasa, kuacha kuchagua chama, kwa sababu wakati unasimama, na nimeambia watu sana, tufikirie sana. Wakati unasikia mtu anafanya siasa kwa chama yake, anasema nichagulie huyu mtu ndio niweze kufanya kazi yangu vizuri. Ufikirie vizuri sana ya kwamba ni yeye afanye kazi yake ya kupandisha ushuru, kupandisha kila kitu, kufanya impeachment na hiyo mambo yote ambayo inafanywa. Tuangalie vizuri sana kama tunachagua viongozi ama ni mwanasiasa, kwa sababu
Ambao watatusaidia na ustawi wa miji. Ningependa tu usalie kwa hiyo mada.
ndio hiyo nasema kwa kaunti, naongea mambo ya kaunti, kwa sababu kaunti iko na viongozi kutoka pale chini. Hiyo ndio mashinani, inaanza na MCA ndio iende kwa president. Na hawa watu ya kaunti waache kujificha kwa national government, wajifiche tu pale, anasema hii ndio hii maraumiano yote iishe. County government na national government iondoke kulaumiana, ndio wananchi wetu waache kuumia sana, waingie kwa barabara, wasikise wananchi. Sio MCA akichaguliwa anapotea miaka 5, akianguka anapotea miaka 5. Kaeni pale kwa watu ndio tuweze kufanya kazi kulingana na vile wananchi ambao wanataka.
Naam.
Thank you.
Kosgei.
Nashukuru. Nilikuwa namalizia mazungumzo yangu kwamba ili tupate maendeleo katika ustawi ya makaunti zetu ni kwanza kiongozi anapochaguliwa, asipochaguliwa kwa mara ya pili, hakikisha anakamilisha yale miradi ambayo zilikuwa zinasalia, kwa sababu ili tupate value for money. Pili ni devolved function ya county, hasa agriculture na mambo ya afya iweze kuzingatiwa kwamba hiyo ndio job creation opportunity ambayo governor amepata ili aweze kucreate job kwa value addition ya vijana na wananchi kwa ujumla. Pili ni watafiti wetu wanapopata donors, tunaomba kwa unyenyekevu muinvest kwa projects ambazo inaandika watu wengi, kama ni ukulima na mambo ya afya. Tatu ni jambo ambalo kwa panel leo ninaona tuko wanaume, kwa kuzingatia heshima yako
Kulikuwa na mwanamke lakini aliamua kupatiana nafasi yake.
na asante, asante. Kwa hivyo naomba msamaha kwa ajili ya abduction ambayo imefanyika. Imekuwa sehemu ambayo yeah,
Itabidi tukomee hapo, manake hii mada ilikuwa sio hiyo, mada ilikuwa kuhusiana na ustawi wa miji.
asante.
Na asanteni nyote sana kwa kutupambia mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti hii leo, na nadhani cha msingi ni kwamba pia wananchi waweze kukumbatia mipangilio ya serikali, iwe serikali kuu ama iwe serikali ya kaunti, ili kuhakikisha hii miji inastawi. Miundo msingi ambayo inawekwa kama ni masoko, wale wafanyi biashara waingie kwenye masoko na wateja watawafuata huko. Kama ni barabara siweze kujengwa kwa haraka, ile mikakati iliyopo ili usafiri uweze kuimarika. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Nitarejea hivi punde na taarifa kuu za saa 7.